Msimamo kuwa katu hawatatishika na ukatili wa serikali hasa wanapoelekea kunadi sera zao kwa Wakenya na baadaye kuvamiwa na maafisa wa polisi. Haya yanajia baada ya viongozi wa upinzani kurushiwa vitoa machozi na kuzuia kuwahutubia wakazi wa eneo bunge la Kigumo siku ya Jumapili. Sasa wameitaka mamlaka ya IPOA kuchunguza kisa kile na kuhakikisha afisa wa polisi aliyetekeleza ukatili ule anachukuliwa hatua kali za kisheria. Zablon Macharia anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Hatua ya Wizara ya Biashara nchini Tanzania kuharamisha raia wa kigeni
Kufuatia kisa cha siku ya Jumapili baada ya viongozi wa upinzani kurushiwa vitoa machozi na kuzuiliwa kuwahutubia wakazi wa eneo bunge la Kigumo na maafisa wa polisi. Sasa muungano wa upinzani umejitokeza na kuitaka mamlaka ya IPOA kuhakikisha afisa wa polisi aliyetekeleza ukatili ule anakabiliwa na mkono wa sheria. Haya yanajia kufuatia madai kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa maafisa wa polisi walitumia hata risasi.
Specific members of our teams, namely Senator Methu, Honorable Victor Munyaka, and Jamleck Kamau, were targeted for assassination. The evidence is clear in the bullet holes aimed at specific windscreens of their vehicles. The attempt to unlawfully take the life of a human being, regardless of ethnicity, gender, or rank, ought to be condemned in the strongest terms possible. We therefore expect IPOA to hold the commanding officer who led this assault accountable.
Japo wameshikilia kuwa katu hawatatishika na wataendelea kuhubiri Injili ya kuhakikisha Rais Ruto anahudumu kwa muhula mmoja fauka ya vitisho wanazosema anaendeleza.
As the united opposition, we will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. We will not allow the proliferation of fake news and propaganda to define our time. We will not allow a nation built on liberation to be destroyed by deception. Mr. Ruto, together with your team, you're on borrowed time. #OneTerm is not just a reality, it is an eventuality.
Aidha, wameitaka tume ya IEBC kuharakisha na kuhakikisha chaguzi ndogo zinatendeka. Chaguzi hizi ndogo zinatarajiwa kuwa mizani ya kubaini umaarufu kati ya serikali na upinzani.
Want to also ask IEBC, now that they're properly constituted. There are many constituencies, six of them. There are many wards that remain unrepresented, almost 16 of them. After they were sworn in, we expect them to issue a roadmap, particularly on these by-elections immediately. Many of them are waiting for that date.
Zablon Macharia, Undugu TV.